Kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea dawa ya kumwadhibu mwizi na kurejesha kile ambacho amekuibia. Naam, hii ni dawa ya kumwadhibu mwizi na kurejesha kile ambacho amekuibia. Hivi ulishawahi kusikia kuwa mtu aliyeiba kuku alafu kuku akawa analia tumboni? Yaani kuku anatoa mlio tumboni na aachi mpaka muhusika aende kwa mwenyewe. Lakini pia ulishawahi kuona ama kusikia mtu kavimbishwa tumbo kwa ajili ya wizi? Basi kuna vitu vingi huwa vinafanywa ili kuadhibu wezi. Basi leo kupitia hapa nakupa njia nyepesi, njia ambayo haihitaji tarasimu wala vitu vigumu. Hii ni kwa wale wote walioibiwa. Nakupa jinsi ya kuadhibu, lakini pia nakupa jinsi ya kurudisha kile kitu ambacho umeibiwa, tena kwa haraka tu. Mahitaji: tafuta unga wa majani ya mbaazi. Naam, tafuta majani ya mbaazi yakaushe, alafu saga upate unga wake. Pia tafuta kitambaa cheupe. Pia tafuta bimbilisa mavi, wengine huzoea kuita bimbilisa gimba. Tena umpate akiwa na mzigo wake, yani akiwa na mzigo wake yule ambao anaubimbilisa. Pia tafuta mzizi wa mti wa mlingalinga. Pia chukua na mchanga wa eneo ambalo limeibiwa. Yani kama uliibiwa ni shambani, umeibiwa nyumbani, mchanga wa hilo eneo. Umeibiwa dukani kwako, gengeni, mchanga wa hilo eneo. Lakini kama utakosa mchanga wa eneo ambalo umeibiwa, basi nenda katika eneo lenye watu wengi, eneo ambalo lina mkusanyiko wa watu wengi, iwe ni kwenye uwanja wa mpira, kuna mechi siku hiyo, chukua mchanga pale. Lakini pia sokoni, nenda kachukue mchanga hapo, labda stendi pia kachukue mchanga ambao umeutoa eneo ambalo lina watu wengi. Hii ni endapo labda utakosa mchanga wa eneo ambalo umeibiwa. Labda eneo ambalo umeibiwa mchanga hakuna, kuna simenti, kuna tiles, kwa hiyo umekosa mchanga, katafute mchanga huo ambao nimekwambia, mchanga ambao utautoa eneo ambalo lina mkusanyiko wa watu wengi. Kumbuka, unga wa majani ya mbaazi, kitambaa cheupe, bimbilisa mavi au bimbilisa gimba akiwa na mzigo wake ule, pamoja na mzizi wa mti wa mlingalinga na mchanga pia ambao nimekwambia. Ukisha vipata vyote hivyo, visage kwa pamoja upate unga wake. Vyote kwa pamoja vitwange, visage pamoja. Alafu sasa unga wake huo uweke katika kitambaa cheupe. Hicho kitambaa cheupe hicho ndicho ambacho unapaswa kuweka huo unga baada ya kuvisaga hivyo vitu vingine. Ukishapata huo unga, nuizia kile ambacho unataka kwa mwizi wako. Ushaweka kwenye kitambaa pale, kabla ya kufunga hicho kitambaa, nuizia. Kwa mfano, unaweza ukanuizia labda mtu amekuibia kuku. Nuizia huyo kuku awikie tumboni kama vile simu inavyoita. Kama umeibiwa hela, pia nuizia hivyo hivyo. Nuizia mtu aliyeiba hela asikie chenchi zinagongana tumboni. Ukimaliza kunuizia vile ambavyo wataka, funga hicho kitambaa. Alafu hicho kitambaa nenda kaning'inize panapowashwa moto kila siku, labda jikoni, juu ya dari pale. Kama wakumbuka zamani ilikuwa mkivuna mahindi mnayaweka jikoni kwa juu hivi, yale mahindi ya mbegu yale. Basi na hivyo hivyo hicho kitambaa kaweke eneo ambalo panawashwa moto kila siku, labda juu ya dari, lakini pia kwenye jiko la kuni huko itakuwa safi zaidi. Popote pale ambako moto unawashwa kila siku kaweke kwa juu yake. Kifunge hapo hicho kitambaa kiwe kinaning'inia kwenye hilo eneo. Nikwambie tu, ndani ya siku 7 utapata majibu kwa kile ambacho umekusudia. Na kumbuka, usifanye kwa kuonea watu. Umeibiwa kweli, basi wewe fanya, alafu utaona mrejesho wake. Na nikwambie tu, hivi vitu vyote ambavyo nimekujuza, unga majani ya mbaazi, kitambaa cheupe, mzizi wa mti wa mlingalinga, vyote hivyo vipo katika maduka ya dawa ya asili. Ukienda huko utavipata. Kasoro bimbilisa mavi huwezi kumpata huko, lakini maeneo ya maporini, hata baadhi ya maeneo ya mijini unampata huyu mdudu, na ukimpata jua kwamba shughuli inakuwa imeisha. Vyote kuvipata ni ize, isipokuwa tu huyu mdudu bimbilisa mavi ama bimbilisa gimba. Kwa vijana wa miaka 2000 hawawezi kumjua, na amekuwa adimu kumuona miaka ya hivi karibuni, lakini yupo baadhi ya maeneo nimepata kumuona hata mimi pia maeneo ya mijini, lakini nadra mno kumuona.
Na nikwambie hii hata kwa yule ambaye ameibiwa mke, ameibiwa mume, hii ukifanya hii, nikwambie hatari, mwizi wako na mmeo ama mkeo watarudi tu. Lakini labda mwizi wako amerudi na anataka kurejesha vitu vyako na umwague. Namna ya kutegua hii ni nenda kafungue hicho kitambaa pale ambapo umekiweka, huyo mtu atapona. Usipofungua ataendelea kuteseka na kupata changamoto lukuki. Bila shaka umepata, bila shaka umeambuambua mawili matatu hapa Chakula cha Ubongo hii leo. Mimi niseme asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.